Moja ya janga tulilokuwa nalo sasa la kitaifa ni malezi ya wazazi tunapowalea watoto. Twendeni tukabadilishe mfumo wa malezi. Lakini Baba Askofu, nimekuja nimewaona hawa watoto. Hawa watoto nimewaona kila asilimia kubwa wamewapiga mainjofesi ya watoto huko usoni. Muda jamani bado wa kuwabandika bandika mainjofesi ya watoto. Na kwanza hamuelewi nini maana ya interface. Mtawazeesha hawa watoto kwa sababu leo unakuja kumpaka mainjofesi mtoto mwenye umri wa miaka 14, 15. Lakini uelewe kwamba ngozi yake ya sura baada ya kutumia interface yanamkuta yepi baadaye. Baki nayo wenyewe hayo mambo. Kama mmeshaharibika na sura, mnaendelea au mnatafuta kuharibika na sura, mubaki nayo watu wazima. Hawa watoto waacheni. Hawa leo tunawafanyia sherehe, tunakwenda kuwapokea majumbani kwetu. Lakini vijana hawa takribani miaka 4 yote wamelelewa kimaadili kwenye shule hii. Ombi langu kwenu wazazi, na hili limekuwa ni gumzo kubwa katika maeneo yetu, twendeni tukawalee watoto kama walivyokuwa wanalelewa hapa shuleni. Na wapeni mfano, Baba Askofu, mfano huu huwaga nautoa kwa sababu mfano huu uko hai. Ukiangalia umri wao hawa vijana ni mdogo sana, lakini yuko ndani usiku, inawezekana saa 7 ya usiku anaanza kuongea na simu, mtoto wa kike, masaa 2. Mama anamsikia mwanawe anaongea na simu masaa 2 na hana ajira yoyote, na mama hamuulizi, mwanangu, unaongea na nani masaa 2? Unaacha kulala ukapumzisha kichwa. Lakini baya zaidi, na nashukuru kwamba hafla hii ya kina mama wamekuwa wengi sana. Hawa ndio walezi wa watoto majumbani. Mtoto wa kike saa 2 akishakula chakula anaondoka. Baba mara nyingi anahangaika na maisha ya familia. Anaporudi baba anaweza kurudi saa 4 au saa 3, mlango unafungwa. Mtoto huyu aliyotoka shuleni hapa leo, baba anauliza eti, Mama Juma, Mwajuma yuko wapi? Sasa si yuko hapa kwa rafiki yake anaongea. Saa 7:30 za usiku mtoto anamgongea mama yake mlango. Baba anamuuliza mkewe, huyo ni nani? Si Mwajuma anarudi kwa rafiki yake, na hao wanaongea kweli kweli huko.